بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsir, na tukiwa bado tupo katika tafsiri ya Suratul Insan na Suratul Amshaj ama Surat Hal Ata ala al-Insan, kama tulivyotaja katika durusi zilizopita majina yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza starehe ziliyoko katika janna, katika pepo. Hapa ndipo tuliposimamia katika darsa la mwisho, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa wale abrar, waja wema, akawalipa janna na harir. Taban, kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, hakika tumekupa sab'an min almathani walquran alazim. Baadhi ya maulama wanasema Qur'ani kusifiwa ni mathani kwa sababu kunatajwa vitu viwili viwili, wakitajwa makafiri wanatajwa na waumini, wakitajwa waovu wanatajwa na wema, kukitajwa pepo kunatajwa na moto, kukitajwa adhabu ya motoni kunatajwa na starehe ya peponi, wa hakadha. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona mwanzo wa sura, ametaja baadhi ya adhabu ambazo kwamba watakuwa nazo watu wa motoni, alipotuambia inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Kwa hivyo kama vile alivyotaja adhabu za watu wa motoni, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia starehe za watu wa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kueleza kuwa hawa abrar wanatekeleza nadhiri zao, lakini na vile vile wanaihofu ama wanahofu ya siku ya Kiyama na wanalisha chakula, zile ausafu ambazo kwamba tumezitaja katika darsa iliyopita. Mwenyezi Mungu akatuambia wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa hawa abrar bima sabaru, kwa subira yao ama kwa subra waliokuwa nayo, akawalipa janna, pepo, wa harira na harir. Bima sabaru, baadhi ya maulama wanatuambia kwa subra yao kutokamana na ibada ya kufunga. Wamefunga siku tatu na akatoa chakula kile ambacho kwamba walikuwa wamekiandaa kama futari yao. Bima sabaru, wengine wasema ala alfaqri, kutokamana na ufukara na haja waliokuwa nayo, lakini wakafanya subra na wakafanya kumtanguliza mwingine kuliko wao. Wao wanakihitajia chakula, wamefunga mchana mzima, umefika wakati wa kufuturu, lakini wakapeana chakula kama kile kwa mwingine mwenye kuhitajia. Na asabr kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akieleza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu subira, aliulizwa kuhusu as-sabr, akasema as-sabru arba'atu anwa, ama subira ni sampuli nne. As-sabru inda sadamati al-ula, subira sampuli ya kwanza Ni subira wakati wa sadma ya kwanza, yani pale unapopata habari ambayo kwamba si nzuri, ukafanya subra kuanzia mwanzo. Uletewa habari ya kifo kwa mfano, ukasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Umeletewa habari yoyote ambayo si nzuri, ukasema qaddara Allah wama shaa faal, kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ashapanga. Pale mwanzo pale unapopatwa wakati wa sadma, wakati wa mshtuko ule wa kwanza, hiyo ni subra kubwa sana. Sio mwanzo unaanza kupiga makelele na kujipiga makofi, kisha baadaye unasema lakini tufanyeje tena, ndo kadari ya Mwenyezi Mungu. Baada ya nini? Lakini baada ushajipiga makofi, baada ushatoa maneno ambayo kwamba hayaridhishi, maneno pengine ya kufru kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aanze kusema mbona ya Rabbi umemchukua fulani na kuna watu waovu wengi, huyu ni mwema. Usimpangie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Laisa minna man latama alkhududa, Mtume asema si katika sisi wenye kujipiga makofi. Washaqqa aljiyuba, na akakata nguo. Wadaa bida'wati aljahiliya, na akatokwa na maneno ya kijahili kama hayo. Kwa hivyo subira, asabru inda sadamati alula, hiyo ni sampuli ya kwanza ya subira. Subra sampuli ya pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasabru ala adai alfaraidhi, na subra katika kutekeleza maamrisho ambayo kwamba maulama wanaiita asabru ala taa, kusubiria taa, yani kuwa na subra, kuhitajia subra katika taa, uweze kupambana na nafsi yako, uamke alfajiri na baridi yote hiyo, ushike maji katika kutawadha ili uje utekeleze ibada ya swala, yahitajia subra na sio subra ya kawaida. Asabru ala taa. Lakini vile vile asabru ala ijtinabi almaasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja sampuli ya tatu ya sabr, kusubiri kuepuka maasi, yani yale maasi pia kuepuka kuhitajia subra, kwa sababu yale maasi yanavutia, yana matamanio ndani yake na nafsi yako ya kusukuma uende ukayafanye. Na Mtume ametuambia huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na mambo ya kuchukiza na moto umezungukwa na shahawat na matamanio. Kwa hivyo kuna matamanio nafsi yako yataka, lakini wajinyima, wajizuia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni subra hiyo umefanya katika kujizuia. Sampuli ya nne na ya mwisho, as-sabru ala al-masaib, kusubiria juu ya kuwa na subra juu ya misiba. Unapopatwa na msiba, amefariki wa karibu na wewe, unasema alhamdulillah, Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Unashukuru, unasema alhamdulillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari ya kufa mwanawe Sayyiduna Ibrahim, akasema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Vile vile alipoletewa habari ya kufariki mjukuu wake mtoto wa Sayyidatuna Zainab, Umama ama Umaima, aliposema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, alichokichukua Mwenyezi Mungu ni chake na alichopeana ni chake. Kama vile akitupa ule mtoto twashukuru, twafurahi, lakini vile vile wakati anapomchukua amechukua amana yake, ni wadia, deposit ameiweka kwetu, wakati atakapoitaka mwenyewe ataichukua. Kwa hivyo wajazahum bima sabaru, akawalipa kwa subira yao, akawalipa nini? Jannatan, yani akawaingiza katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa harira, yani wa albasahumul harir, na akawavisha hariri. Hariri ile ambayo kwamba hapa duniani tuliambiwa ni haramu kwa wanaume tusiivae, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika pepo. Na ndio maana imekuja katika hadithi, atakayevaa hariri hapa duniani hatoivaa peponi, kama vile atakayekunywa pombe hapa duniani hatokunywa pombe la akhera. Kwa hivyo wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mavazi ya harir huko peponi. Sampuli zenyewe ni zipi? Atakuja kuzitaja hapa mbele. Rangi yake ni ipi? Pia atakuja kuitaja katika aya hizi zinazofuatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kueleza naim, starehe ambayo kwamba inapatikana katika pepo. Akatuambia muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wameegemea wale abrar, waja wema, Fiha, yani fil janna, watakuwa katika ile pepo wameegemea ala al-araik. Araik ni jamu ya arika, na tumesema katika kufasiri suwar za nyuma kwa araik ni sampuli ya kitanda ambacho kwamba atakuwa amekaa na ameegemea yule mtu ambaye kwamba yupo katika pepo, na kinapanda kikishuka, yani anaweza kwa kupitia hiyo arika ama sariri yake anaweza kuona ufalme wake wote wa peponi, milki yake yote ya peponi inakuwa na urefu, unapanda wakati unataka kukipanda kinashuka, unapanda kinainuka, wa hakadha. Muttakiina fiha ala al-araik. Kwa hivyo ukiambiwa kuna kitanda peponi, isikujie picha ya kitanda chako cha nyumbani, kiwe kitakavyokuwa, inshallah 6x6 ama hata zaidi. La, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, hakuna katika pepo katika viliomo katika hii dunia isipokuwa majina. Yaani ukiambiwa peponi kuna kitanda na hapa duniani kuna kitanda, basi ujue vimeshirikiana katika jina tu, ni kitanda na kitanda, lakini picha ya kitanda tofauti kabisa. Godoro lake namna litakavyokuwa, mito yake, kila kitu chake. Muttakiina fiha ala al-arai. Ukiambiwa kule kuna pombe, usilifananishe na la huku kabisa, ni jina tu, wameshirikiana katika jina. Ukiambiwa kuna matunda, sijui kuna nyama, kuna maziwa, yote yaliyoko katika janna kiufupi hayako sawa na duniani. Kila kitu. Sisi hapa duniani tunakula kutokamana na njaa, alladhi at'amahum min juu. Wakati una njaa utakula, na wakati umeshiba utajizuia kutokamana na chakula, hata ukawa mroho vipi, likiwa tumbo limejaa shekhe, utatapika, manake hakuingii tena kitu. Lakini peponi hakuna njaa. Unapotamani wewe unakula, na wala hakuna kusimama kula. Yani ukijisikia kuendelea uendelea, hakuna kitu chaitwa kushiba peponi. Ni wewe mwenyewe vile utakavyopenda na utakavyotamani. Haya, duniani unakunywa unaposikia kiu na unawacha kunywa kikikatika kiu. Peponi hakuna kiu. Peponi utakapotamani wewe unakunywa na hakuna kukatika kiu. Inshallah utake kunywa kiasi gani, uendelea kunywa tu. Duniani hivyo ulivyovila na ulivyovinywa, a'azzakumullah, vinatoka kama fadalat, vinatoka kama uchafu, unakwenda kuvitoa katika haja ndogo, haja kubwa. Peponi hakuna kukidhi haja, vinaingia katika mwili kama miski, wenyewe wanasema maulama. Kwa hivyo tofauti kabisa, hatuwezi kufananisha hali ya peponi na hali ya duniani. Kwa hivyo muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wenyewe wameegemea katika makochi yao na katika vitanda vyao, na kama ilivyokuja katika aya nyingine, ala sururin mutaqabilin, watakuwa wamekaa huku wameelekeana wenyewe katika starehe ya pepo. Muttakiina fiha ala al-araik. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia la yarauna fiha, hawaoni katika hiyo pepo shamsan, jua, wala zamharira. Zamharir katika lugha tutai, katika lugha za Kiarabu inakuja kwa maana ya alqamar, ya mwezi, yani hawaoni jua wala hawaoni mwezi. Na maana kutajwa jua na mwezi, yani hawaoni joto kali wala baridi kali. Peponi hakuna joto kali linalopatikana mchana wakati wa jua kali, wala baridi kali inayopatikana usiku. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakutakuwa na jua. Sio hakutakuwa na joto tu, hata jua lenyewe halitokuwa peponi wala mwezi. Taib, zitaenda wapi? Wajumia shamsu wal qamara, imekuja katika aya, zitajumuishwa, zitashikanishwa shams na qamar. Ikifika wakati wa kiyama, jua na mwezi zitafanywa nini? Zitashikanishwa. Zapelekwa wapi? Imekuja katika baadhi ya hadithi, zinatupwa katika jahannam, zitaingizwa katika moto. Ni moja katika zitakazoongeza adhabu katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tuepushe nao. Kwa hivyo hakuna jua wala hakuna mwezi katika nini? Katika janna. Taib, hewa yake itakuwaje? Tumezoea huku jua liwe kali tupate joto, sijui mwezi wakati wa usiku tupate baridi.
Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hawa aljannati saj saj, inna hawa aljannati, hakika hewa ya janna saj saj, ni saj saj. Saj saj maana yake nini? Yani ni hewa ambayo kwamba ni ya wastani. Maulama wanatuambia kama ile hewa inayopatikana wakati wa alfajiri mpaka ishraq, mpaka wakati wa kuchomoza jua, hewa ambayo kwamba kwanza kuna mwangaza naona, lakini wakati huo huo hakuna nini, kuchomwa na jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona jua wala hawataona mwezi. Akaendelea kutuambia wadaniyatan alaihim dhilaluha, vivuli vitakuwa karibu na wao, yani vivuli vya miti. Taib, tunasema hakuna jua, kivuli cha nini? Si hakuna jua, kivuli tena ni cha nini? Kivuli sio kwa unahitajia kivuli kwa sababu ya jua, la, ni kwa sababu imezoeleka ukitaka kivuli na jua kali unakwenda chini ya mti. Kwa hivyo vile vitagaa vya mti vimezoeleka, vinakupa kivuli, vikapewa jina kama hilo. Kwa hivyo wadaniyatan alaihim dhilaluha, ni kuwa vile vitagaa vya mti vitakuwa karibu na wao. Vitagaa vya mti vitakuwa dania, vitakuwa karibu. Kwa nini? Ili wasipate tabu, kwa sababu hapa duniani mara nyingine unaweza kutamani matunda, lakini kwa sababu mti ni mrefu ukasema ah, wacha tu, si riziki, kuyafikia tena shida. Lakini kule la, kule dania, Mwenyezi Mungu asema wadhullilat qutufuha tadhlila, sukhirat yussirat, vikafanywa wepesi. Kutufuha ni thimaruha, matunda yake, sababu yale matunda huanguliwa, na tunda anaambiwa ni qatafa athamara katika lugha ya Kiarabu, ameangua lile tunda. Kwa hivyo kutufuha, matunda yake yatakuwa yamefanywa wepesi. Tadhlila ni taukidi, imetiliwa mkazo, yani wepesi wepesi, usione, usifanye shaka kabisa. Yani ukiwa umesimama watunda, ukiwa umekaa watunda, ukiwa umelala watunda, utakavyo wewe unatunda tu yale matunda. Ule mti utakuwa unakwenda na heti yako vile ulivyo, yani na haia yako. Umekaa utakuteremkia, umelala unashuka zaidi, umesimama umenyanyuka kidogo. Ule mti, angalia starehe ya janna, unakwenda na vile wewe ulivyo, umekaa, umesimama, umekaa. Wadhullilat qutufuha, kwa hivyo vitafanywa wepesi, vitakuwa chini. Leo mashallah, ikiwa miti ni midogo, tunda lake unaliangua hivi hivi, unasikia raha kiasi gani? Zamani ukitaka maembe mpaka upande mwembe ule, mara ushaanguka, ushavunjika mkono, mara sijui ushapambana na wadudu huko juu, mpatana sijui na scorpion na manani. Lakini sasa angalau kuna baadhi ya miembe hii huna hata kupanda, huna haja ya kupanda, unaangua tu hivi. Wadhullilat qutufuha tadhlila, kwa hivyo ni dania, yale matunda yake yatakuwa yapo chini, unaangua tu wewe moja kwa moja. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, kwa hivyo hayako mbali kwa namna ambayo kwamba unaweza kuamua uache, wala hakuna miba ambayo kwamba pengine itakuzuia, sababu hapa dunia ima ni umbali ama miba. Mara nyingine nahitajia nini? Kunazi, lakini ili nizifikie pale nitadungwa dungwa na miba. Kwa hivyo mimi nitaachana nazo. Kule hakuna umbali wala hakuna miba. Naam. Wadhullilat qutufuha tadhlila, baadhi ya maulama katika kuifasiri hii tadhlil, hii taukidi hii tulio mkazo kule kufanywa wepesi, wanasema maana yake ni kuwa utakuwa ushatolewa lile ganda, huna kazi, hakuna haja ya kushika kisu kuanza kukata, ushatolewa ganda. Na ikiwa ina koko ama ni ya konde pia ishatolewa. Kwa hivyo wewe ni kulichukua kulila moja kwa moja, na kila ukilila tonge la pili linakuwa tamu zaidi. Yani kawaida hapa duniani kila ukila ile inayokuja baadaye yapungua utamu. Yani ile ya kwanza unaisikilia utamu zaidi, ya pili kwa sababu ushaanza kula inapungua ule utamu wake, mpaka inafika wakati sasa unakiacha. Peponi la Peponi kila tonge linalofuatia ni tamu kuliko lilotangulia. La pili linakuwa tamu kuliko la kwanza, la tatu linakuwa tamu kuliko la pili, wa hakadha. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda. Taban, mtu akishakula hitaji kunywa, sasa wanazungukwa. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, ama afwan, akishakula matunda anahitajia chakula. Sasa akishakula matunda walahmi tairi mimma yashtahun, imetanguliwa na nini? Wafakiha mimma yatakhayyarun. Na ndio maana baadhi ya maulama wakasema ni vizuri kwanza ule matunda kabla kuanza kula chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitanguliza katika Suratul Waqia aliposema wafakihatin mimma yatakhayyarun, na matunda katika yale watakayochagua. Yani matunda ni mingi, kwa hivyo ikiwa wewe wapenda ndizi utachagua ndizi, kama wapenda sijui tufaha, wapenda sijui ni chungwa, mimma yatakhayyarun. Ukishakula matunda kuna kuja nini? Walahmi tairi. Sasa kuna kuja manyama sasa. Wayutafu alaihim biania, watakuwa wanazungukiwa. Kuna watu ambao kwamba wanazunguka na vyombo. Watu wenyewe ni nani? Ni khadam, ni wafanyikazi ambao kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kuwataja huku mbele, wildan. Kwa hivyo kuna wafanyikazi, kuna khadam ambao kwamba watakuwa wanawazungukia wale abrar wakiwa na vyombo. Vyombo vyenyewe vya nini? Plastiki? La. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie vyombo vya fedha, vyombo vya silva. Na hapa ingawa kumetajwa fidda, lakini haimaanishi kuwa vyombo hivyo vitakuwa ni vya fedha peke yake. La, imekuja katika aya nyingine, yutafu alaihim bisihafi min dhahab wa akwab, watakuwa wanazungukiwa na vyombo vya dhahabu. Kwa hivyo katika aya nyingine kumetajwa dhahabu, huku kumetajwa silva, yani kutakuwa na tanawu, vyombo vingine vya dhahabu, vingine vya fedha. Baadhi ya maulama wanatuambia ni kuwa wewe una khiari, wapenda rangi gani? Ilo karibia yellow yellow, utakwenda na chombo cha dhahabu. Wapenda ya huku ilo karibiana na silva, hautachagua silva. Wengine wasema la, bali darajat. Ikiwa daraja yako ni ya juu zaidi katika pepo, umeandaliwa vyombo vya dhahabu. Ikiwa ni ya chini kiasi, umeandaliwa vyombo vya fedha. Almuhimu vote vipo, hakuna plastiki peponi. Waitafu alaihim bianiyatin min fidda, asema wa akwabin. Kwa hivyo kuna sahani na kuna vikombe. Wa akwabin kanat qawarira, kumetajwa akwab na qawarir. Nini tofauti kati ya akwab na qawarir? Akwab ni jamaa ya kub, na kub ni chombo ambacho kwamba hakina sehemu ya kushikia. Kub ni chombo ambacho kwamba hakina sehemu, hakina sikio lile la kushikia. Na maulama wanatuambia imefanywa hivyo kwa sababu usipate, hutakikani wewe kusumbuka kabisa katika pepo. Kwa hivyo usipate shida ya kuzunguka, kuzungusha. Unajua mara nyingine unakizungusha kile kikombe kwa sababu ile sehemu ya kushikia pengine iko upande wa pili. Hakuna shida hiyo. Utakavyopewa utakipokea kwa namna yoyote. Akwab, Alafu kuna na qawarir. Qawarir ni jamii ya qarura, kigai. Kuna glasi zingine zitakuwa ni za kigai. Maana yake nini? Zinaonesha ndani, zitakuwa ni shafafu, zinaonesha ndani. Kwa hivyo kuna akwab na kuna qawarir. Mbona zimekuja na jamii kwa wingi? Mbona Mwenyezi Mungu aseme kub na qarura? Maulama wanatuambia kwa sababu vinywaji vitofautiana. Kwa hivyo kutakuwa na akwab. Wataka nini wewe? Maziwa, kuna glasi za maziwa hapo. Wataka khamri, pombe, ziko glasi zake hapo. Wataka nini? Maji. Wataka asali. Wataka juisi. Juisi gani? Ya machungwa, ya maembe. Wataka nini haswa? Akwab, Hata vya moto vipo, si vya baridi peke yake. Kitaka chai pia, kahawa. Fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. Mwenyezi Mungu ashatuambia katika pepo kuna kila kinachotamani nafsi. Kwa hivyo ukiwa hapa duniani kwa mraibu wa chai utaipata peponi, usifanye wasiwasi. Ukiwa penda kahawa pia utaipata.
Fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. Kwa hivyo wa akwab, qawarir na akwab, zipo vinywaji mbalimbali, ndio ikaja kwa jamaa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, waitafu alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Akaendelea kutuambia qawarira min fidda. Tukisema ni qawarir ni vyombo vya kigai, msije mkaona labda ni vigai vya kiduniani, la. Qawarira min fidda, naam, vya kigai, lakini vatokamana na fedha, yani vimechanganya kati ya kigai katika transparency, yani unaona kilioko ndani, na imechanganya na fedha katika kuwa ni yenye kung'ara na yenye kuvutia na ulaini. Kigai kinaweza kukukata, Kwa hivyo imechanganya kati ya sifa ya kigai na sifa ya nini? Ya fedha. Hapa duniani hata hakuna kampuni inaweza kutengeza chombo kama hicho. Kwa hivyo qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, wamezikadiria. Nani hawa waliozikadiria? Nani hawa waliozipima? Imekuja kwa vipimo. Kwa nini ije kwa vipimo? Kwa sababu mikono yatofautiana. Kwa hivyo mwenye mkono uliokuwa mkubwa atapewa glasi kubwa, mwenye mkono mdogo atapewa glasi ndogo, ili usije ukapewa pengine jiglasi kubwa zito. Hutakikani kupata tabu kabisa duniani. Kila kitu mukaddara, kimepimwa. Kwa hivyo takdiri ya kwanza katika size ya chombo, takdiri ya pili katika kiliomo ndani. Inakuja kwa kiwango, hakuna kubakisha wala hakuna kuhitajia kunyongeza. Yani unaletwa kile kiwango cha haja yako kabisa. Qaddaruha. Taib, nani walokadiria? Nani walopima? Baadhi ya maulama wanasema malaika, baadhi nyingine wanasema ni hao hao wafanyikazi yakuhudumikia, yuwajua wewe kiwango chako, na kila mmoja ana thuluthi yake, sio? Mwingine hapa thuluthi yake ni slesi tatu, mwingine nusu mkate, mwingine mkate pia si thuluthi ya tumbo lake. Kwa hivyo vile vipimo, kila mmoja ana kipimo chake, atakuwa ashapimiwa tayari. Qaddaruha takdira. Wengine wasema ni wale wenyewe abrar watajipimia wenyewe kiwango wanachokitaka. Naam, qawarira min fidda qaddaruha takdira. Tunarudi pia hapa kusema kuwa qawarir kuambiwa ni katika fidda haimaanishi kuwa ndio za fidda peke yake, zipo za dhahabu pia, kama tulivyopewa kule sihaf min dhahab, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab. Wa akwab maana yake wa akwabi min dhahab, na vile vile vikombe vya dhahabu vitakuweko. Kwa hivyo viko vikombe vya dhahabu na viko vikombe vya fedha. Wayusqauna fiha ka'san, watanywishwa katika hiyo pepo ka'san. Kas tumesema ikitwalikiwa huwa imekusudiwa chombo ambacho kwamba kina pombe ndani. Ikitumika neno kas katika lugha ya Kiarabu huwa ni chombo ambacho kwamba kina pombe ndani. Naam, kuna pombe, kuna anharu min khamr kama tulivyoambiwa, kuna mito haswa ya pombe katika janna. Lakini pombe ya kule tumesema ni tofauti na huku, Pombe ya huku yalewesha, ya kule haileweshi. Pombe ya huku yafanya mtu mdomo wake utoe harufu mbaya, pombe ya kule yanuka miski. Pombe ya huku inakutoa katika mizani, ya kule ni starehe. Kwa hivyo ni tofauti kabisa, na tushaambiwa anaitaka ya kule asinywe ya huku. Chaguo ni lako, utakunywa ya hapa ama utasubiri unywe ya kule. Utakunywa hapa yenye mitihani, rasul khabaith, tumeambiwa ndo kichwa cha maovu. Alkhamru, pombe ndio ras alkhabaith, kichwa cha maovu. Kuna mmoja alichagulishwa akaambiwa kati ya kuua ama kuzini ama kunywa pombe, chagua moja. Akaona kuua si jambo dogo, lakini na zina pia zito, wacha mimi ninywe pombe kidogo ndo sahali. Alazimishwa, lazima achague moja. Alipokunywa pombe akazini na akaua. Rasul khabaith ndo kichwa cha maovu yote.
Kwa hivyo chaguo ni lako, eh? Na daima tutasema, tunukuu maneno ya Sheikh Abubakar bin Salim, akisema ad-dunya bintul akhirah, dunia ni binti ya akhira. Chaguo, utamuoa binti ukose mama, ama utasubiri umoe mama huyu binti uvumilie. Naam, wayusqauna fiha ka'san, watanywishwa katika hiyo pepo ka'san. Kas tumesema ni glasi ambazo kwamba zina pombe ndani yake. Kana mizajuha zanjabila, imechanganywa na zanjabili. Kule mwanzo mwanzo sura ilikuwa kana mizajuha kafura, tunasema inachanganywa na kafura, na hapa tumeambiwa inachanganywa na nini? Na zanjabili. Tukasema maulama wanasema zile fusulu sana ambazo kwamba tunazo katika mwaka, tuna vipindi vinne, tuna summer, tuna winter, tuna spring, tuna autumn, zote hizi. Sasa kule peponi wanasema ziko mbili, haziko nne. Moja itakuwa kinywaji chake chachanganywa na kafuri, na ya pili kinywaji chake kitakuwa kinachanganywa na nini? Na zanjabil. Zanjabil tunaijua, tangawizi, tangawizi. Lakini tunarudi kusema kushirikiana ni katika jina peke yake, ili usije ukaleta picha ya zanjabil ile inauzwa sokoni pale. Tangawizi ya peponi tofauti, ni jina tu tangawizi, lakini ni tofauti kabisa. Kwa hivyo wayusqauna fiha kasan kana mizajuha zanjabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia ainan fiha tusamma salsabila. Ainan fiha ni chemchemu, hiyo kasi imetokamana na chemchemu. Katika pepo kuna chemchemu nne, maulama wanatuambia, na mito minne. Kuna mito minne na chemchemu nne. Mito minne, wa kwanza ni Al-Kauthar, mto aliopewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-Kauthar. Alafu kuna mto wa maziwa, kuna mto wa pombe na mto wa asali. Kuna mito minne katika pepo, na kuna uyun, kuna chemchemu nne. Anasema maulama, mbili zinatoka chini ya arshi na mbili zinatoka juu. Kwa hivyo kutakuwa na chemchemu nne na kuna mito minne. Ainan fiha, hicho kinywaji kutokana na chemchemu, tusamma, hiyo chemchemu inaitwa nini? Salsabila. Inaitwa salsabila. Salsabila maana yake ni nzuri ambayo kwamba haina uzito katika kumeza. Na hapa tayari tushapewa maana ya kuwa zanjabili hii ama tangawizi hii iliyozungumzwa hapa si kama ile ya duniani. Ya duniani ukiinywa utasikia nini hapo? Ukinywa ile soda ya stone ile wasikiaje? Katika koo yako kuna mwasho, sio? Ya kule tofauti. Salsabila inateremka kwa uzuri, hakuna kuwashwa kabisa. Naam, ainan fiha tusamma salsabila. Wengine katika maulama wakasema salsabila maana yake ni kama hivyo inavyotamkwa, sal uliza, sabila njia, uliza njia, ulize njia nini? Yani ulize njia ya Mwenyezi Mungu na kupeleka katika pepo. Maana kuna njia mbili, njia ya kupeleka peponi na njia ya kupeleka motoni. Wataka kunywa hichi kinywaji, ulizia njia ili ufikie. Kama vile ukitaka kula chakula fulani ukisifiwa, utaulizia hoteli iko wapi? Iko Sausi, Njia gani? Barabara gani? Basi salsabila, ulizia njia yake ili usipitwe, upate kufika kukinywa kinywaji kama hichi. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watakuwa wanazungukiwa wale abrar, hawana shida, hawana tabu ya kujitumikia, wanatumikiwa. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, kutakuwa na vijana ambao kwamba wameandaliwa na Mwenyezi Mungu katika pepo kama wafanyakazi. Vijana kama hawa mukhalladuna, maulama wanatuambia maana yake ni kuwa hawazeeki, ni vijana, ni wenye kunawiri, ni wenye kupendeza. Unajua mara nyingine ukihudumikiwa na mtu ambaye kwamba sura yake imekunjana kunjana na hasira, akurusha hata ile appetite hata hamu ya kula huna. Ndio siasa wanaitumia baadhi ya mahoteli, Wanatafuta wahudumu wazuri wazuri, inawapelekea mara nyingine mpaka kuvuka mipaka ya sheria, wakawavalisha sijui viskati mpaka mapajani, wakawa wanawekwa bila mahijabu, wakapakwa sijui na ma makeup. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ndivyo ilivyo, yataka mpaka kuhudumikiwa, hudumikiwe na mzuri. Sasa peponi, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, vijana wazuri wenye kunawiri, wenye kumeremeta, watakuwa ndo wenye kuzunguka wakiwahudumikia abrar, wakiwahudumikia wale waja wema walioingizwa peponi. Mwenyezi Mungu asema idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhani ni lulu zilotawanywa. Lulu zile ukizitawanya zinapendeza na kuvutia kuliko ikiwa imetundwa, ikiwa imeshikanishwa kwa mfano ikafanywa silsila, kwa mfano cheni ya lulu, haiwi sawa na zikiwa zimetawanywa. Zikitawanywa ndo zapendeza na kuvutia zaidi. Kwa hivyo wale ukiwaona wale watumishi wildan walioko peponi ni kama lulu ambayo kwamba imetawanywa. Maulama wasema maana yake nini? Maana yake ni kuwa wananawiri, wanapendeza, wanameremeta, lakini pia maana yake ni kuwa wapo wengi, si mmoja. Si kama maweta wa hoteli, wasubiri sijui asikilize meza fulani, pengine ndo aje kwako kisha aende kwa mwingine. Hakuna kusubiri, wapo wengi tu. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kutuambia wa idha raaita, na ukiona. Ukiona nini? Hakutaja. Ukiona, kawaida raa ni fi'l mutaaddi. Katika lugha ya Kiarabu vitendo vipo sampuli mbili, kuna kitendo ambacho kwamba kinahitajia mafuuli na kitendo ambacho kwamba hakihitaji. Kuna mutaaddi na lazim. Raa ni mutaaddi, yahitajia mafuuli, lakini wenyewe wanasema inzalu almutaaddi manzilata lazimi yu'dhinu bilumum. Katika ilmu ya balagha, katika ulum za Kiarabu wanasema kuiweka fi'l ambayo kwamba inahitaji mafuuli katika sehemu ya fi'l ambayo kwamba haihitaji, maana yake inajulisha kukusanya. Kama ukisema sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa, ambaye kwamba ameumba. Khalaqa yahitajia mafuuli, hitajia useme ameumba nini, lakini Mwenyezi Mungu hakutaja ameumba nini, maana yake ameumba kila kitu. Kwa hivyo idha raaita, ukiona kila starehe zilizoko katika nini, katika ile pepo, thamma raaita naiman, utakuwa umeona naim, umeona starehe. Na naim imekuja ni nakira ya kukusanya kila sampuli ya naim, kila sampuli ya starehe zilizoko katika nini, katika hiyo pepo. Na bila shaka starehe iliyokuwa kubwa zaidi Mwenyezi Mungu aturuzuku ni an-nadhar ila wajhi llahi alkarim, kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyuso zitakuwa ni zenye kunawiri siku hiyo zikiwa zinamtazama Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiona, unaona naim, unaona starehe, na sio starehe peke yake, wa mulkan kabira, wa mulkan kabira, na ufalme mkubwa. Ufalme, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, asema adna mulki ahli aljanna, ufalme mdogo ulio chini kabisa watu wa peponi, masirati alfayam, ni mwendo wa miaka 2000. Mwendo wa miaka 2000 ni ekari ngapi? Utapiga hesabu mwenyewe, utaumiza kichwa. Lakini mwendo wa miaka 2000 ndo ufalme mdogo wa mtu wa peponi. Sasa ufalme mkubwa utakuwa mwendo wa miaka mingapi? Na atakuwa anauona kama ilivyokuja katika hadithi, anaona mpaka mwisho wa ufalme wake, na anaona vyote viliomo katika ufalme kama ule dogo tu ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akupe mfano wa dunia mara mbili, hii dunia yote upewe mfano wake mara mbili, kwani lamshinda Mungu? Halimshindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hapa tu katika Katika hii anga, katika hii falaki, katika hii universal, ama wenyewe wanasema ni multiversal, hata si universal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe alivyokuwa navyo havina idadi. Baadhi ya wasomi wanasema ni kama kuingia katika maktaba, library yenye vitabu 1000. Ukachukua kitabu cha kwanza katika library, ukafungua peji ya kwanza, neno la kwanza unalopambana nalo, nukta, kitone kimoja kilioko katika neno ndo saizi ya dunia. Alafu sasa maneno mengine na vitone na nini ndo hizo sayari zingine. Sasa ukiambiwa umpeo mfano wa dunia nkubwa hiyo kwa Mungu, haijapunguza chochote katika ufalme wake. Hapo twazungumzia hizi tu sayari zilizoko katika anga. Je, pepo yake? Wa mulkan kabira, kutakuwa na ufalme mkubwa. Naam. Baadhi ya maulama wanatuambia maana ya mulkan kabira, ufalme mkubwa, yani ni ufalme usoisha, kwa sababu ufalme wa duniani waisha, ima ni wewe utamalizika, ufalme wako utakuwa umekwisha, ama utapokonywa. Kuna kupokonywa ufalme, kuna kufanyiwa inqilabu, kufanyiwa mapinduzi kama yalivyotokea katika nchi nyingi tu. Lakini ufalme wa peponi hauna mwisho wala hakuna kupokonywa, ni ufalme wa kudumu na wa kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia aliyahum, juu yao, yani wamevishwa nguo za juu. Hakujazungumzwa nguo za ndani, Nguo za ndani ajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyahum thiyabu, kuna nguo za juu, sundus, kutokamana na sundus. Aha, Allah, kuna sundus wa istabrak, kuna sundus na nini na istabrak. Sundus ni nini na istabrak ni nini? Turudi kule mwanzo, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu akawalipa pepo na hariri. Nasema ametaja sampuli za hariri. Sundus ni hariri ambayo kwamba nyepesi, alafu ni transparent, ni shafafu. Ama istabrak ni hariri ambayo kwamba ni nzito. Zote umeandaliwa peponi. Kuna sundus na kuna istabrak. Aliyahum thiyabu, kwa hivyo kuna nguo ambazo kwamba wanavalishwa juu yao. Tumesema za ndani hazijazungumzwa, hazijaelezwa, anajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thiyabu zenyewe ni sundus, na ametaja sifa na rangi ya hiyo nguo, akasema khudrun, ni rangi ya kijani, kijani kibichi, tena si kijani chochote. Kwa hivyo rangi ya nguo za watu wa peponi ni rangi gani? Ya kijani. Ukimwona mtu apenda rangi ya kijani, usimwone yuko ni mtu ambaye wa kishamba shamba. Wenyewe upenda kuita watu wa shamba. Rangi gani hizi za kishamba? Rangi ya kishamba, rangi ya kipepo hiyo. Khudru, rangi ya peponi, rangi ya green. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun. Kwa hivyo rangi ya peponi itakuwa ni rangi gani? Ni rangi ya green. Nini fawaid za rangi ya green? Sitazizungumza leo katika hii darasa, lakini biidhnillah tuna kipindi tunachokiandaa biidhnillah karibuni kitakuwa tayari cha al-alwan fil Quran, rangi katika Qurani. Walillahi alhamdu, mwaka juzi Mwenyezi Mungu alitupa taufiki tukazungumzia wanyama katika Qurani. Inshallah na karibuni tutawatolea kipindi cha rangi katika Qurani. Ni rangi ngapi zimetajwa? Faida za hizo rangi, athari yake ya kinafsi na mambo mengi yanayofungamana na nini? Na rangi. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabrak. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wahullu asawira min dhahabin, wakavalishwa asawira, wakavalishwa nini? Mapambo. Mapambo yenyewe ni vikuku, vikuku zile bangili zinazovaliwa mikononi. Wahullu asawira min dhahab. Hapa afwan, asawira min fidda. Inshallah katika Suratul Insan fidda imekaririka sana. Wahullu asawira min fidda. Lakini kule katika Suratul Kahf tumeambiwa yuhallawna fiha Asawira min dhahab, kukatajwa dhahabu eh? Kwa hivyo ili usije ukaona labda kutavaliwa vikuku na mabangili ya fedha, za dhahabu pia zipo. Bali katika Surat Fatir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a. Kwa hivyo kwenye Suratul Kahf yuhallawna fiha min asawira min dhahab, za dhahabu. Hapa kumetajwa za fedha, katika Surat Fatir kumetajwa na lulu. Kwa hivyo zitakuwa sampuli ngapi? Tatu, za dhahabu, za silva na za lulu. Anavaa anachotaka atakapopenda. Wakati ataka kuvaa dhahabu atavaa, wakati ataka kuvaa lulu atavaa, chaguo lake. Yuhallawna fiha ama wahullu asawira min fiddatin wasaqahum rabbuhum, na Mwenyezi Mungu atawanywisha sharaban tahura, kinywaji kilichokuwa kisafi, kilichokuwa kizuri. Kinywaji hichi tofauti eh? Kuna kinywaji kilichochanganywa ama kilichochanganywa na kafuri, kuna kinywaji kilichochanganywa na zanjabili. Hichi chatoka kwa Mwenyezi Mungu, hakihitaji kuchanganywa kabisa. Wasakahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akawanywisha sharaban tahura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna hadha kana lakum jazaa, hakika hii ilikuwa ni malipo kwenu, ndio jaza yenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na ilikuwa sa'i yenu amali mlizozifanya mashkura, yani makbula, ni amali zilizotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malipo na jaza ya amali mlizozifanya katika dunia ni hizi naim na starehe ambazo kwamba amezitaja hapa zilizoko katika pepo, na si zote. Starehe za peponi ni nyingi. Najua kuna wengi labda walikuwa wasubiri hurul ain, hapa hajatajwa kwenye Suratul Insan. Lakini starehe za peponi ni nyingi, tutakuja kuziona katika sura nyingine huko mbeleni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa peponi, atukinge kutokamana na moto wa Jahannam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.